Looks like the pastor's one. Is it okay with the media? Bwana Yesu asifiwe. Baito mwaseo. Mwaseo yenge. Andu ma Kitui mwekwo. Na mwatanu. Basi leo ni leo. Asemaye kesho. Tumekuja tu kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupatia senator. Hey? Sorry? I think we can leave this for the time being because it restricts movement. Yeah, wachana naye for the time being. Because you want it there, ndugu, or we take it out? Okay. Sasa, Senator Wambua Kiio niweka nesa kuka utungia Ngai muvea mbee na utungia andu ma Kitui County muvea nundu wa kunyuva senator. Kilungu kyake ana awamu ya pili sio? Yaani atungelila kilundo vala kingi keselie. Na umonde avunjia record kwa sababu ameita baba. Si namna hiyo? Mimi kama niko baba ya mji, kuna baba wa nchi. So I really want to thank God for bringing our brother Raila Amolo Odinga, our leader in Azimio Coalition One Kenya. Hawa watu walikupigia kura kabisa, si ni kweli? Ona nasi wakileti Wambua Kiio. I think you had more votes than the senator. Yeah, obviously. Yeah. Now, so we, as Senator says, thank you to this wonderful electorate. He is also, you're taking advantage, I think we all piggybacking on him to say thank you to this electorate. I've known Senator Kiio for quite some time. Na leo tumekuja kusema asante kwa msimamo. Emwe wondo nasia? Ethe ona Raila bana andu onthe ni mwikio kana senator wenyu e msimamo. Na andu aingi manyuva mavika Ilovi maitelema. Wanapata inaitwa tumbo baridi. Maibo bwana. Makwithia maili ta mang'oi. Mang'oi maisi ng'ombe ciakwo. Maenda kunywa kiw'u ila ciala ukombe imaondoka nacio. Kwa andu amwe ndongo icilite ta mang'oi. Senator Wambua ndailite ng'oi. Niweze ng'ombe ciakwo. Inyuĩ mweze ng'ombe cia kwenyu. Alo kwa zitu isi ng'ombe cia kwitu kwoko yolo. My friend Wajackoyah, you need to get a beautiful Kamba girl to interpret for you what I've just said. Sasa mimi nataka tu niseme pole kwa kuja kuchelewa. You know, ningefika hapa kwanza nimkaribishe ndugu Raila, baba mkubwa, lakini nimefika kabla yake. Na naelewa tulikuwa tukiongea, hata nikienda kuchukua ndugu yetu huyu rafiki mkubwa wa Senator Wambua. Wambua nwezi uzuvia ndu. Ethani ngavana Lenku Mumasai wa nakunu ndo Wambua mukunange makofi. Kwa hivyo tumechelewa kwa sababu to pick him, but more importantly imechelewa Machakos. Hii timu yote, Gavana Wavinya, Mheshimiwa Makau, Mheshimiwa Mona Mole, Mheshimiwa Robert Mbui, Mheshimiwa Kamene, Joyce Kamene, hata Senator Kavindu, though Senator is also doing some graduation. Hiyo timu yote ilikuwa tayari kuja hapa. Lakini kuanzia jana alasiri ya saa kama hizi wakaingia watu wa NYS, wamepatiwa amri kuharibia makao ya wakaaji wa Mavoko. Familia ama watu jumla 20,000. Watoto hana mahali ya kuita nyumbani sasa, wameharibiwa nyumba zao. Makanisa 5 yameletwa chini. Makanisa 5. Yutwatia mabishop mombanite Masaku na governor Wavinya, na hata hivyo Wavinya na timu hiyo yote wametuma salamu zao kwa senator na kwa baba.
Mnapokea hizo salamu na kuombea watu wa Mavoko, kwa sababu hawajui shule mtihani inaanza in the next few days, sio? Watoto hawana mahali na wanaenda kufanya mtihani. Makanisa out of 37, wako na makanisa 37 in that area, 5 have been brought down following an executive order, because kwanza hiyo ardhi ya Portland Cement ingefaa imilikiwe na county government ya Machakos, because term yake ilikuwa imeisha. Walichimba limestone over the years, and ni kampuni ambayo even survival yake is at stake. I don't think it's actually it must be an insolvent corporation, na tunaona inataka hata kuuzwa. Kwa hivyo wanaotaka kununua hiyo kampuni wanataka pia wanunue, wachukue ardhi yote, ardhi ya Ukambani. Andu a Masaku maasya ne nzuku na nzukululu sya mutumetwa mwindu wa mbingu na isu syekimwa syakimwa syethiika. Muko pamoja, solidarity na watu wa Machakos na Mavoko. Asanteni. That's why I came late, because I had to overfly the area. Tukaona vile uharibifu umekuwa wa ajabu. Yaani hata kama sisi tunaambiwa we are not shareholders, but definitely we are taxpayers and we have a right to be served. Sasa ile tax kile kidogo inabaki tunajengea watoto mahali ya kulala, and you talk about affordable housing. Affordable housing ile kidogo mwananchi amejenga yake, hata hiyo unang'oa na unajiita hustler. Hapana. Yaani ile bottom up ni kumaliza yule ako chini. That is what we are being told by Kenya Kwanza. Bottom up ni malizaneni na nyinyi. And I don't know how true it is. Wanasema you are even going to take ardhi ya watu kiholela. Kwa hivyo mimi nina huzuni na nina hasira. There's such a thing as righteous anger. Bwana Yesu alienda akakuta watu wanafanya the temple mahali ya kuuza vitu. Alichukua musalisa. Huyo hujui musalisa ni kitu gani? Maybe Maina Njenga anajua. Na watu waliona cha mtema kuni. Therefore we have to stand together first as a community and a community of Azimio la Umoja One Kenya, and I'm sure every goodwill, kila mwananchi wa Kenya mwenye goodwill, hata wa Kenya Kwanza wanaona kusema kweli serikali ya Kenya Kwanza inahujumu afya, mafikira, umoja na usawa wa Jamhuri ya Kenya. What has happened in Mavoko is a siege. A siege. Yaani hawezi hata kukubali waheshimiwa wapelekee watoto chakula. Lakini tumesema wataingia wapeleke hiyo. So poleni sana, hata nyinyi najua mko mumehadhirika vilivyo kimafikira. Nataka tu basi nimalizie, alafu nimkaribishe baba. Hao wageni wote hawa ni wake. Mwangi Weria amewahi kuwa hapa by the way. Mwangi Weria hata alichanga kwa kujenga hii kanisa, and I want to thank you. He's a good friend of Senator Wambua. Kioni Jeremiah is a general. Huyu kijana Eugene Wamalwa, we are together in the talks. Kama kuna mtu mwenye akili smart kama wakili ni Mheshimiwa Eugene, na tunasaidiana. You know our big brother there Wajackoyah, unaona anaweka kilemba namna hii, lakini akili ni nyingi zaidi. Ako na akili nyingi zaidi. Ni style yake. Huyu mtu ana degree sijui mangapi. He's an international lawyer. Njenga Maina Njenga ni shujaa wetu Kenya hii. Vile wanazidi kumshika, kumshika na kumweka korokoroni ndio anakuwa maarufu. Alikutana juzi na watu hapa Keno, I don't know what you are doing there. Ulitetemesha Kenya nzima, alafu kaenda Ruiru. Dunia imeamka. Hata mlima kumechemka. Andu imakona emekie mapetio. Na mekete mapetio, nyinyi mnajua tulishinda kura. Si ni kweli? Watu mazoea kuibia baba kura, sasa tunawachia Mungu. Because it cannot continue this way. Kwa hivyo mimi yangu kinyumbani tu ni kwamba I've seen the local leaders, na washukuru sana.
County Assembly leaders are here. Gavana Malombe ametuma salamu zake. Mimi unavyoniona nimeamka Kilifi. Niliamka saa 11 Kilifi, nikachukua ndege kutoka Moi International saa 2, nikafika Nairobi, nikaelekea Machakos kwenda kuambia watu pole. Governor Malombe was with me in Kilifi, ametuma salamu zake. Wangapi wanazipokea hizo salamu? Gavana, yule mwingine amenituma jameni. I want to remember. Maybe some of you, Senator, you remember them. Yeah, sorry. Wavinya, of course. Wavinya tumetoka kwake, ametumana directly. Junior tuliongea na yeye, lakini kaini muwaezi ikiathi andu maitu. Mukwende muwaezi kiathi. Kesho mimi nimealikwa kama mgeni wa heshima kushuhudia birthday ya 80, 80th birthday, sio ya Baba Raila, ya ndugu yake mkubwa Dr. Oburu Odinga. Sasa tumeamua tunabeba asali yote ya Kitui tunakuja naye. Kesho tunakuja na asali, tutakuja, viongozi watakuja. I think barabara zote zitaelekea Bondo kesho. Wangapi wataniunga mkono tuende huko? Wangapi wako tayari kwenda? Step out nione wale wako karibu kwenda. Okay. Mko tayari? Safari inaanza sasa basi. Tukimaliza hata Kalonzo Defense Forces. KDF, ukimwona jamaa KDF anataka maombi, but he's very strong mentally. So we are going there kusherehekea vile Mungu amekuwa mwaminifu kwa ndugu Oburu, ndugu yake Raila, na vile amemshika Raila mkono miaka hiyo. You know, if you don't have the support of the family, we always manage, and we want to go and thank God for our brother tomorrow. So all of us, we are going, and with those words, mimi nataka tu niseme nimkaribishe ndugu yangu, rafiki yangu, Baba Raila Amolo Odinga.
Lero, lero, ni lero. Lero, lero, ni lero.